Basi tuungane na vikundi vyetu, wimbo namba 281, kwa nini wataka kungoja, na tutaimba mabeti mawili ya kwanza. Nini wataka Ubeti wa tatu. Kurasa 250. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Sujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ukumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, Tukitumia kile kifungu cha 9, kwa unyenyekevu tukisema: Mungu Mwenyezi, sijakupenda kwa moyo wangu wote, roho yangu yote na akili zangu zote. Sijautunza uumbaji wako kama ulivyoniagiza. Nihurumie kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo. Nisamehe kwa yote niliyokosa. Njia ya Roho Mtakatifu wako niongoze katika yote yaliyo mbele yangu. Yote nisemayo na kutenda yalete utukufu kwa jina lako takatifu. Kama hili likiwa ni la kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Futa dhambi zangu.
Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Tuombe. Ee Mungu uliyewafunulia wapotofu nuru ya kweli yako, wapate kuirudia njia ya haki, uwape wote wanaokiri jina la Kristo kukataa njia za uovu na kuyafuata mapenzi yako, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie masomo yetu kama yalivyoandaliwa na kalenda yetu ya kanisa. Yatasomwa kupitia wazee wetu, somo lile la kwanza na lile la pili. Karibuni wazee kwa ajili ya kusoma.
Somo la kwanza linatoka Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 18. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, wajua ya kuwa umemchukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno lililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniuzi mimi, watawauzi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingelikuja na kusema nao, wasingelikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye alichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Hilo ndo neno la Mungu.
Somo letu la pili linapatikana waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndiyo wanaosurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawayashiriki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hivyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Neno lako tulijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure, haya maneno yako.
Ukiweza kumshangilia Bwana, basi yapige kwa nguvu yako kumtukuza Mungu. Basi niombe uketi. Unapokuja kufungua mkono wako mbele ya kapu la Mungu, hakikisha unamwambia habari ya maisha yako. Usije kimya kimya, kwa maana Mungu yeye anakufungulia yule mwanapunda. Karibuni washarika na karibuni waimbaji. Waimbaji tuwe na
Sauti ya Bwana inakuita njoo baba. Sauti ya Bwana inakuita njoo mama. Sauti ya Bwana inakuita njoo kaka. Sauti ya Bwana inakuita njoo dada. Sauti ya Bwana inakuita njoo baba. Sauti ya Bwana inakuita njoo mama. Sauti ya Bwana inakuita njoo kaka. Sauti ya Bwana inakuita njoo dada.
Sauti inakuita, sikia sauti yake Mwokozi. Sauti inakuita, sikia sauti yake Mwokozi. Fungua moyo wako ndugu yangu, tega sikio lako, sikia sauti yake. Fungua moyo wako ndugu yangu, tega sikio lako, sikia sauti yake. Ulikimbilia wapi we? Siku zinaisha, rejea kwa Bwana. Muda mrefu ulijificha wapi we? Siku zinaisha, rejea kwa Bwana. Uko wapi? Rejea nyumbani. Uko wapi? Rejea nyumbani. Muda mrefu ulikimbilia wapi we? Siku zinaisha, rejea kwa Bwana. Muda mrefu ulijificha wapi we? Siku zinaisha, rejea kwa Bwana. Uko wapi? Rejea nyumbani. Uko wapi? Rejea nyumbani.
Asante. Haleluya. Niombe wale wanaobatiza basi tusogee hapa mbele tunapoimba 167 ni sikukuu siku ile. Ni sikukuu siku ile kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kuna hauwezi. Sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na tu ananiongoza mbingu, sikukuu ya kuosha zangu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kumbatiza mtoto huyu kama alivyoamuru Kristo, ili azaliwe mara ya pili awe kiungo cha Kristo na mrithi wa ufalme wa mbinguni. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uliye mchunga wa taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na umjalie mtoto huyu ambaye anakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hiyo ubatizo umpokee awe wako katika umoja wa jamaa wa Kikristo, adumu katika imani, umwokoe katika utumwa wa dhambi, na kwa agano la neema akaifikiria ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishi na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, milele na milele. Amen. Neno la Mungu linasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyokubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatawaingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabariki. Kwa kuwa ninyi wazazi na wadhamini katika imani ya Kikristo mmemleta mtoto huyu kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambayo mtoto huyu atabatizwa. Na je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, mtajibu kwa kukiri imani ya mitume. Na washirika wote tusimame tukiungana pamoja na Wakristo wenzetu ulimwenguni, tukikiri ile imani ya mitume tukisema: namwamini Mungu mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za
Baba mwenye mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lilo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Sharika tuketi. Katika imani hii, kwa msaada wa Mungu, ninyi wadhamini na wazazi mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkimlea mtoto huyu katika ibada na mafundisho ya kanisa ili amfahamu Kristo Mwokozi wake. Kama ndivyo, mseme ndivyo atakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Nawauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Kama ndivyo, sasa semeni ahadi ya ubatizo, ukurasa wa 364.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako ee Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Nawauliza tena wadhamini na wazazi, mnaahidi mbele ya usharika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa mtoto huyu?
Kwa msaada wa Mungu nitakuwa.
Wapendwa washirika, mtakuwa waaminifu katika wito wenu na kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili mtoto huyu na watoto wengine wote katika ushirika wetu wakue katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Sharika, tusimame tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordani akawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika mtoto huyu azikwe na mtu mpya aonekane, twakusihi.
Ee Bwana, tunakuomba umpokee mtoto.
Tunamwombea mtoto huyu, umpe uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi.
Ee
Ujalie mtoto huyu anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanye mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako, twakusihi. Sharika, tuketi. Namwendea Yesu.
Tunakushukuru kwa moyo, e Baba wa rehema, kwa kuwa umemjalia mtoto huyu Ines kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako, ukamchagua awe wako na kumwingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi umlinde, umsaidie aweze kuyashika hayo mema yako aliyopewa leo na kudumu nayo. Neno lako limulikie, limuongoze katika uchaji wa jina lako takatifu, na mwishoni umpe fungu lake mbinguni ulilomwahidi pamoja na watakatifu wote, kwa yeye Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na utii wa neno lako la uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wako na Mwokozi wetu. Amen. Wazazi, naomba mpige magoti. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya rehema zako nyingi unazotutendea sisi kila siku. Tukushukuru kwa kuwatunza na kuwasaidia hawa wazazi katika saa za kuona uchungu na mahangaiko. Hata kwa ulinzi wako umewajalia ukawapa mtoto huyu na kumweka katika mikono yao iliyo salama, na leo kwa njia ya ubatizo amepokelewa kuwa katika kundi lako na mrithi wa uzima wa milele. Ee Baba Mungu, kwa hayo yote wazazi hawa wako mbele yako na mbele ya usharika kukutukuza na kushukuru kwa huruma zako nyingi kwao zisizochunguzika, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba wasikie. Amen. Wazazi, mbona mjambeba mtoto? Mtoto mpige magoti. Amtaki mama, baba sogea karibu na mwenzio. Haya, sema maneno haya, sema kwa sauti ndio nasikika. Baba anasikia, sema maneno haya, mtukuze Bwana roho yangu
Mtukuze Bwana roho yangu na vyote vilivyomo ndani yangu.
na vyote vilivyomo ndani yangu. Tukuze jina lako takatifu.
Tukuze jina lako takatifu.
Tukuze Bwana roho yangu, usisahau yale yote Bwana uliyonitendea.
Tukuze Bwana roho yangu, usisahau yale yote Bwana uliyonitendea.
Ee Bwana, ulisikie kuomba kwangu.
Ee Bwana, ulisikie kuomba kwangu.
Amen.
Amen.
Ee Mungu, tunakuomba walinde wazazi na mtoto wao huyu, wawe na nguvu za kimwili na kiroho. Wajaze wazazi hawa Roho Mtakatifu wako, wapate kumlea mtoto wao huyu kwa upendo, ili akujue wewe Mungu, akutii na awe na ujuzi wa kufanya mapenzi yako. Amen. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazia nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kuwapeni amani. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na mwinuke mkamshangilie Mungu kwa furaha kwa tendo hili la ubatizo. Mtaenda kuketi wakati wa shukrani ya pekee, na nyinyi mtamshukuru Mungu kwa shukrani ya ubatizo wa mtoto. Mungu awabariki sana.
Tazama ninafanya yote mapya, asema Bwana Mungu wetu. Kila chozi litafutwa pale, ni furaha yangu. Wala hakuna maombolezo, tutaishi na Bwana.
Wasioamini na wachawi kamwe hawaingii. Kila mwenye dhambi ndugu yangu hana nafasi pale. Ni mji mpya Yerusalemu, tutakaa na Yesu, kifo hakuna, ni raha tele. Kaza mwendo tufike pale. Ni mji mpya Yerusalemu, tutakaa na Yesu, kifo hakuna, ni raha tele. Kaza mwendo tufike pale. Ni mji mpya Yerusalemu, tutakaa na Yesu, kifo hakuna, ni raha tele. Kaza mwendo tufike pale.
Asante sana, asante sana. Bwana asifiwe. Yaani leo ni siku ya baraka sana, siku ya kumtukuza Mungu. Na neno la kalenda la leo linasema shangilieni Bwana. Asanteni sana akina mama, asanteni uinjilisti, asanteni vijana, asanteni washarika, mmelitendea haki neno la leo. Bwana asifiwe. Basi kama tunaendelea kulitendea haki na unatamani hata viungo vyako vikashangilia kama Bwana yupo ndani yako, unaweza ukawa unatikisa mguu, unaweza ukawa unashangilia, unaweza ukasimama, unaweza ukainuka kwa jinsi ambavyo Mungu anaweza. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba.
Yetu juu, ishara ya kusarenda kwa Yesu. Haleluya! Yeye yuko mahali hapa, yeye ni Mungu anayeweza. Ukuu wake ukupita kuu zote za dunia. Haleluya, haleluya. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Mungu wetu, mwenye nguvu kama zako ni nani? Ni nani kama wewe Bwana? Wa upendo kama wewe ni nani? Ni nani kama wewe Mungu wetu? Tunasema hatuna
Nenda mbele za Mungu, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwambie hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe Yehova, hakuna Mungu kama wewe. Asubuhi ya leo Bwana, umefanya mambo makubwa kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya wadada hawa, kwa ajili ya familia zetu. E Bwana, wiki nzima umetembea kwa kanisa lako, umetuchunga Bwana, umekuwa pamoja nasi, umetupigania katikati ya vita. E Bwana, adui alikusudia mabaya, lakini wewe Yehova umekusudia mema. E Bwana, ndio maana watoto wako wamepaza sauti wakikutukuza, wamepaza sauti wakikuimbia mahali hapa. E Bwana, asante kwa ajili ya washarika moja moja, asante kwa ajili ya sauti za wababa waliokushika wewe Yehova, asante kwa ajili ya vigelegele vya wakina mama waliosimama mbele ya madhabahu yako ribosha kandarabashika kwa damu yako Yehova mfalme amani, tuko mbele zako e Bwana. Asante kwa ajili ya viongozi wa ibada, asante kwa ajili ya mchungaji wetu aliyebeba maono kwa ajili ya usharika huu, asante kwa ajili ya mwinjilisti na parish weka, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa e Bwana Yehova, tunayo mipango mingi, lakini bila wewe, bila nguvu zako e Bwana, uso wako uende pamoja nasi. Musa anafika mahali anasema, Bwana, kama utaenda nasi Yehova, bora utuache mahali hapa. Chanika Yehova ni kisiwa cha uponyaji. Chanika Bwana ni kisiwa cha kuinulia watu wako, ni kisiwa cha uzima e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu karibu, takasa mioyo yetu, tupe neema na kibali kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Pigia
Niliumba Kalvari.
Bwana Yesu asifiwe. Ninambariki sana Mungu kwa ajili ya kunipa neema ya kusimama kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Tumekuwa hapa tangu Jumapili, tumeendelea kutembea. Si kwamba hamjui neno, si kwamba hamumjui huyo Mungu, bali tumekaa hapa siku hii, Mungu ametupa package au out hii, tukae tuzungumze, tukumbushane. Kuna vitu vimefika mahali ulikuwa unaomba mpendwa, leo huwezi kuomba. Ulikuwa unasoma neno, leo ukisoma neno ni usingizi, umekaa hapo. Watu wamekata tamaa, hata kwenye jumuiya wameacha kuabudu jumuiya. Kwa nini? Kwa sababu amekwazwa na mtu, kwa sababu aliumwa hakuja kutazama. Nakwambia mpendwa, asubuhi ya leo, potelea Morogoro, huyo hakuja Yupo Yesu anayekutazama na kukuchunga kila siku zote za maisha yako. Acha kuwabeba watu, acha kukariri watu moyoni mwako. Hao watu waliokutangulia siku moja watakuacha hapo njiani. Sema amina, glory. Tumetembea na kichwa kinasema heri jina la Yesu livunjalo mapingo. Tulitembea na Zaburi ya 44 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu. Kwa nguvu za Mungu, sio kwa nguvu ya ugari, si kwa nguvu ya fedha, si kwa nguvu ya nafasi uliyokuwa nayo, si kwa nguvu ya kitu chochote cha dunia. Anasema kwa nguvu ya neno la Mungu tutawaangusha watesi, lakini kwa jina lako anasema tutawakanyaga watesi wetu wanaotupinga. Kwenye maisha yako umezungukwa na watesi wengi. Inawezekana uko kwenye kampuni, inawezekana wewe uko ni mkurugenzi kwenye hiyo taasisi. Kuna watu pengine ulipoinuliwa, kuna watu walisema wewe ni mfanyakazi bora, wanasubiri uje uanguke, wanasubiri uje uharibu, waje kusema kwamba tulijua hakuna mahali unapita, hakuna mahali utakapopita. Kwa hiyo tumezunguka na watesi, tumezungukwa na adui, hata tuliozaliwa nao pamoja wametuzunguka, wanatamani watumalize. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kwa nguvu ya Mungu tunawaangusha watesi, na kwa jina la Yesu tunawakanyaga wanaotupinga. Ninakuombea asubuhi ya leo, inuka na jina la Yesu. Kila anayekupinga wewe mkanyaga kwa jina la Yesu. Mwambie Yehova, pigana badala yangu, pambana badala yangu, na Mungu yuko tayari kutupigania. Wapendwa, inawezekana umeanza Januari mpaka unamaliza robo ya kwanza hukuwa na uhakika wa kuvuka. Kila siku ni magonjwa yamekaa kwenye familia, kila siku wewe ni mtu wa kukataliwa. Kuna watu wanafanya kazi mpaka overtime isiyokuwa na malipo, lakini unapeleka faili kwa bosi, anakwambia mwandiko kama bata, sijui walikuokota wapi. Ulilala saa 6 saa 8 za usiku, unapambana, hakuna mtu wa kukutia moyo. Kuna baba yuko hapa, unarudi kwenye familia, hakuna mtu anakwambia pole. Kuna mama uko hapa, unapambana kutafuta, kuomba kwa ajili ya familia, unatafuta vitu vya familia, lakini hakuna baba anayekwambia wewe ni mama uliye sahihi kwenye maisha yangu. Tumefika mahali mtu anasimama anasema hivi, katika wanaume na wewe ni mwanaume, alafu mmezaa watoto 7. Unajiuliza kama sio mwanaume walizaliwa wapi hao watoto? Unakuta ni mwanaume amesimama, amefanikiwa tu kidogo hapo, anasema unge hivi katika wanawake na mna jio la wanawake. Shika adabu na ikushike, huyo ni mwanamke. Mungu alilibariki hilo tumbo, Mungu alibariki hivyo viuno vya huyo mwanaume. Sema amina, glory. Leo ninatamani tusogee eneo fulani hivi. Ninasema jina la Yesu linafufua vilivyokufa na vilivyokusudiwa kufa. Jina la Yesu linafufua vilivyokufa na vilivyokusudia kufa kwenye maisha ya mtu. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 17. Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema, baadaye kidogo akaenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, hebu sema Naini. Na wanafunzi wake alifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Anasema na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Hii ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Bwana alipomuona akamwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu natamani tushare hapa asubuhi ya leo ili kusudi la Mungu lipate kuinuliwa kwa namna isiyo ya kawaida. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alikuwa anatoka kijiji fulani. Kitabu kinaniambia kwamba Yesu alikuwa akizunguka Miji na vijiji akihubiri neno la Mungu. Anatoka maeneo fulani anaenda mji wa Naini. Alipofika kwenye mji, lango la mji wa Naini, akakutana na watu wamebeba msiba, wanaenda kuzika mtoto wa mjane, mama mmoja mjane. Anakutana kwenye hilo lango, watu wamebeba wa mji wanalia, ni maombolezo. Watu hawavai kanga viunoni, watu wanavaa, wanafunika nyuso zao kwa sababu ni wakati wa huzuni. Yesu alipoona lile jeneza lilibeba, hakuona mtu amekufa, aliona kuna ndoto za vijana zinazikwa kaburini, aliona kuna maono ya familia yanazikwa kwenye kaburi. Yehova akamwonea huruma yule mwanamke mjane. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Yehova akuonee huruma. Anasema usilie, umelia vya kutosha, umelia kwenye misiba vya kutosha. Wewe ni mtu wa kufiwa, wewe ni mtu wa magonjwa yamekaa hapo. Yehova akuonee huruma. Ninataka nikwambie mpendwa, usilie kwa sababu Yesu yu hai kwa ajili ya maisha yako. Hao watu wamebeba, mnajua mambo ya misiba. Misiba inapotokea familia inakusanyika, wananzengo wanakusanyika, majirani wanakusanyika, wanajiuliza tuanze kufanya nini. Kuna watu ni maarufu, baba mchungaji, wao kupiga kwenye misiba. Wanaitwa hapo, mama fulani ndio anapigaga kwenye msiba, msosi wake uko hapo. Kuna watu ni maarufu kupamba kwenye misiba. Kuna watu ni maarufu wako hapo, yani wanabeba na makamera na mapicha. Walikuwa watunzi hata wa ndugu zao, wanayabeba yale mapicha, wanakuja wanapiga hapo, wanaenda wananunua na majeneza ya gharama kubwa. Lakini huyo mtu alipokuwa anaumwa hata hela ya panado hakuweza kupewa. Kwa hiyo huyo mama alikuwa na huzuni. Yesu alipomtazama akaona ndoto za kijana zinakufa. Sijui ndoto zako zilizo uawa kwenye maisha yako kwa namna gani. Sijui pale nyumbani kwako ulikuwa na malengo mazuri baba, ulikuwa na nia nzuri kwenye ile familia, lakini ghafla roho ya kukataliwa ikaingia, roho ya umaskini ikaingia, roho ya ufukara ikaingia. Niliwaambia kuna magonjwa mengine yanakuja kwenye familia sio kwa ajili ya kukuua, ni kuhakikisha kila ulichokuwa nacho kinaondoka na unabaki ulivyo. Yule mama Yesu akamwambia, shusheni hilo jeneza. Shusheni hilo jeneza. Hebu sema shusha jeneza. Shusha jeneza. Shusha pepo la uongo. Pepo la umaskini lishushe. Hebu inua mkono hivi, sema chini. Chini. Wanaume wamebeba, akawaambia chini. Wamebeba wanaenda makaburi, wakaambiwa chini. Kuna watu maarufu wa kuchimba makaburi. Yaani huwa hawaulizwaji, yani wakisikia msiba tu wanakuja. Wanashinda huko na wako vizuri kwa ajili ya kufukia. Wanafikiri wao hawatafukia. Kwa hiyo wako kule makaburini. Yesu akawaambia shusheni hilo jeneza chini. Yule mama akamwambia Yesu, hivi kweli nisilie na msiba nilio nao? Akamwambia hapana, ninachokiona hapa, huyu mtoto anakwenda kuinuka. Ninatamani maisha yako yakainuke asubuhi ya leo. Maisha yako yakainuke unapomaliza mwezi wa 4 na kuingia mwezi wa 5. Kila eneo la connection yako Bwana akakuinue, akupe watu wanaokupa connection, akupe watu watakaotembea na wewe, watakaolia pamoja na wewe kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna wamama ambao ni wafariji wakubwa, yaani huwa wanakaa na wafiwa, wanakaa na yule mama mfiwa, analia, wanambeba, wanambeba, wanampetepeche hapo, lakini mwenzake ameondoka, ameondoka. Wakati wanaenda kuzika, watu huwa hawaongei wapendwa, hawaongei, wanaongea baada ya kumaliza kuzika huyo mtu, ndio wanaanza kuongea. Kwa hiyo vitu vilivyokufa au vinavyokusudiwa kufa kwenye maisha yako, mwambie Yehova, leo pita kwenye lango langu. Lile jicho lililomuona yule mama ninatamani likuone na wewe. Palikuwepo na misiba mingi, lakini msiba wako Yesu akauone. Palikuwepo na majanga mengi, lakini janga lako Yesu alione. Kulikuwa na mapito mengi, lakini Yehova aone pito lako, aone pito lako mpendwa, aone pito lako. Kila mtu ana safari ya kwake. Ukimuuliza baba Kishanga mpaka anafika hapo ni nini, amepitia mapito mangapi, lakini hakumwacha Yesu. Ukimuuliza baba mwinjilisti hapa anafika hapo amepita mapito mangapi. Ukimuuliza Makongoro hapa anahubiri amepita mapito mangapi. Niliwaambia Jumapili tulifika mahali familia ni ufukara na umaskini, mpaka unakula mboga ya Na nyama kwenye sufuria yako. Sema amina glory. Yesu anawaambia jeneza liwekeni chini. Alipoligusa Yesu lile jeneza, alipoligusa yule kijana akainuka. Yule kijana akainuka. Watu walipanga kumtawala yule mama, walipanga kurithi mali zake kwa sababu hana mtoto wa kiume. Ndio maana nimeomba wapendwa, tuombe kwa ajili ya familia zetu, tuombe kwa ajili ya uzao. Mungu amekupa watoto, lakini leo ni panyarodi, leo wako huko watoto na baba anazungumza na mtoto, mtoto naye anamuinukia, anasema ungechelewa ningekuzaa. Tunatamani muongeleshe Bwana, tuweke agano mbele za Bwana kama Yehova alivyomwambia Abrahamu, nitaweka agano juu ya Isaka. Majira kama haya Sara atachukua mimba naye atazaa mtoto. Ukiweka agano na Bwana una uhakikisho wa kuishi mpaka mwakani, una uhakikisho wa kusonga mbele kwa sababu liko agano. Jeneza likashushwa hapo chini, akatamka neno fufuka. Watu wote wakainua kanga zao na mitandio yao kichwani, wakaanza kufunga kwenye kiuno. Amefufuka, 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 amefufuka. Furaha inapokuja, huzuni huwa inatoweka. Furaha inapokuja, yale makosa yote yanafutika, yale mabonde yote yanasawazishwa. Kwa nini? Furaha iko nyumbani. Angalia, unakula ugali mwaka mzima au miezi 6. Siku kikipikwa kitu cha pilau hapo nyumbani, watoto wanasahau kama palikuwepo na dhiki kwenye familia. Siku utakapovaa hicho kitenge unafurahi kwa namna isiyo ya kawaida. Naambia wapendwa, jifunzeni, usisubiri kupika pilau la nyama tu wapendwa. Siku hizi linapikwa hata pilau la viazi tu. Wala watoto hawaulizi, wanafurahi kweli kweli. Ikiwezekana wakati mwingine pika hata pilau la mamia, litaanza kuteleza hapo, kila kitu kinakaa sawa sawa. Sema amina glory. Sema amina glory. Kuna maisha ya watu yako magerezani hapo, yako kwenye majeneza wapendwa. Kuna watoto wako wako huko boarding, unapambana kutafuta ada, lakini wamefungwa kwenye majeneza. Watatoka kwa jina la Yesu, watatoka kwa jina la Yesu. Watake wasitake, watatoka. Wale jamaa wako makaburini, wanasubiri walete mwili wazike, wanaanza kuuliza mchungaji, mbona hafiki kwa ajili ya kuzika. Wakatuma mlevi mmoja, alipofika akakutana na wale wa mama, amefufuka, amefufuka, na yeye akaungana nao, amefufuka, akaokoka. Wenzake wako kule wakasubiri mpaka saa 12 hawaoni. Maana furaha ikizidi wapendwa, huwezi ukakumbuka kuna watu hawajala. Hauwezi kukumbuka furaha ikikuzidia. Huwezi kukumbuka kuna matatizo huko nje. Unamuona ni Yesu amekaa ndani yako. Ninakuombea vile vilivyokufa. Tumia jina la Yesu lifufue vinavyokusudiwa kufa kwenye maisha yako. Ninakutabiria asubuhi ya leo wapendwa, Bwana ametupa ni miaka 120. Usife kabla hujafanya kitu. Usife kabla hujafanya kitu. Jana niliwaambia wapendwa, wazee wa kanisa walienda kwa Yesu, wakamwambia Yesu, huyu mtu amestahili kutendewa jambo hili. Yuko mama mmoja ni mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi, amesimama kwenye hii madhabahu, anasema kanisa litajengwa na wanachanika wenyewe, litajengwa na familia. Tulibebe hilo neno, tulibebe hilo neno wapendwa. Utakapoweka tofali hapo itakuwa agano kwa kizazi chako. Hata kama kesho haupo, Yehova atakumbuka, atakumbuka wapendwa, atamkumbuka Ayubu. Anaenda kwenye madhabahu, anabeba sadaka za watoto wake 10, ana watoto 7 wa kiume na watoto 3 wa kike. Anasema Yehova, waliko boarding sijui wamekukosea nini, walioko huko huko sijui wamefanya nini. Baba, ninapeleka sadaka hii ikawapatanishe. Ayubu alipopata mambo magumu akasema tupatwe na mema tu. Yehova, ninajua nilizaliwa sina kitu na nitarudi kwake sina kitu. Yehova akamrejeshea watoto wake tena, akaona wana wake tena. Biblia inasema wakawa wazuri kuliko wa mwanzo. Ninataka leo Bwana akupe sura njema kwa mke wako, akupe sura njema kwa mume wako, achilie sura njema kwa familia yako, uwasamini, uwapende mpendwa. Kuna mama moja, sijui ni Jumatatu, baba mchungaji, siku ile tumefanya ule mfano, nikasema kwamba tumpe mchungaji kazi ili aokote afanye kazi tumuone Yesu. Yule mama aliyetoa shilingi 10,000 siku ile, nikasema nani ana 10,000 hapa? Kuna watu walikuwa na 10,000 nyingi.
Lakini wakasema ili ikienda kwa mtumishi inarudi. Yule mama akanyosha kidole akaileta hapa, sikutaka kuichukua ile hela. Nikamaliza mfano ule nikampelekea. Nilipompelekea akairudisha ile hela kwenye madhabahu. Amenishuhudia leo asubuhi ibada ya kwanza tulipomaliza, amenifuata pale, anasema baada ya tendo lile Mungu alichomtendea ni siri yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Achilia hivyo vidogo mbele za Bwana na Mungu atayakumbuka maisha yako. Nendeni kwa watumishi wapendwa, pelekeni vitenge. Akirudi baba Kisanga nyumbani na kitenge, yule mama anafurahi. Mwinjilisti akirudi pale na kitu kwenye familia, wanafurahia utumishi ulio ndani yake. Akirudi na njaa, wanasema utumishi gani? Na kuna familia zingine mpaka mtu anatamani kwenda kuwa mtumishi, anasema huko wewe umekosa kazi mpaka uende kuwa mtumishi. Sikiliza, hii kazi haina redundancy. Hiyo ulioajiriwa ina redundancy. Huyo bosi wako anaweza akakufukuza siku yoyote, lakini Yehova hana redundancy kwenye maisha yako. Utatumika forever, utatumika forever, utatumika forever siku zote za maisha yako. Mtoto akafufuka, huzuni ikaondoka, kilio kikaondoka, zikaletwa habari njema. Ninakuombea habari njema asubuhi ya leo, ninakuombea habari njema. Liamini tu hilo jina la Yesu, liamini jina la Yesu mpendwa, kwa namna isiyo ya kawaida, kwa namna isiyo ya kawaida. Tafadhali inuka kwenye kiti chako tuombe. Ni nini kilichokufa kwenye maisha yako? Nini kimekufa kwenye maisha yako? Uko hapa unaelewa dada, unaelewa wanaume. Nataka niwaambie wanaume wa usharika huu wa Chanika, ninawaombea Mungu awape hela za kutosha wapendwa, awape hela za kutosha baba. Ukiwa na hela ndio utaliona tabasamu la mke wako. Baba mchungaji, ukiwa na chakula nyumbani ndio mama anacheka, watoto wanacheka. Kama njaa ipo hatuwezi kuongea wapendwa. Hata huyo dada asingekubali kuolewa na wewe kama hukufanya kitu. Ninakuombea upako wa asubuhi ya leo, hela zifurike ndani yako. Tumepewa mikono ya kufanya kazi. Ninaamini mambo matatu: neno la Mungu, maombi, fanya kazi kwa bidii. Vijana wa Chanika, fanyeni kazi kwa bidii. Kuna kazi inakuja hapa, jitoleeni tufanye kazi ya Bwana. Unapomaliza Mungu hatakuacha, hatapita ubinti wako. Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Baba, nimesikia habari za mwanamke mmoja alikuwa mjane akienda kuzika mtoto wake. Yesu ulipomuona ukamhurumia. Yesu, asubuhi ya leo lile jicho lililomuona yule mama likanione na mimi. Bwana, palikuweko na misiba mingi, lakini Yehova ulimuona yule mama. Pita kwenye familia, pita Bwana juu ya utumishi wangu, pita Bwana kwa ajili ya watu wako, e Mungu, wakalione kusudi lako. Pita Bwana na wingu lako Yehova, walio na njaa washibishe, waliokosa mavazi wape mavazi, waliokosa fedha wape fedha Bwana, walio na magonjwa ondoa magonjwa Yehova, achilia afya ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliosema wameshindikana wafinyange tena Bwana, finyanga ndoa zetu, finyanga familia Bwana. Familia zikikaa sawa sawa, kanisa litasonga mbele, kanisa hatutapiga kelele kwa sababu familia zimekaa sawa sawa. Bwana wa majeshi, umetupa familia, wakati mwingine tumeshindwa kuilea Jehova, tunaomba upako wako ukainuliwe kwenye maisha yetu katika jina lake Mungu Baba.
Barikiwe na Bwana Yesu. Na tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Jina lako wewe uliye juu. Mungu Mwenyezi, Baba Mwokozi wetu, nakushukuru kwa ajili ya kutufanya taifa takatifu la Yesu Kristo. Tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi ukitufundisha na kutuangazia nuru ya neno lako katika safari zetu na maisha yetu. Endelee kutuimarisha kwa ajili ya jina lako. Utujalie kutangaza na kuwatangazia mataifa yote injili yako. Tunakusihi wabariki watumishi wa kanisa, Baba Askofu, wasaidizi wake, wachungaji, wainjilisti, parishiweka, wahasibu, wazee wa kanisa, wenye viti, vikundi vyote, washarika wote na kila mmoja ambaye anaguswa na moyo wa kuiendeleza injili. Endelea kuwatunza na kuwaimarisha. Wakumbuke walio wajane, waliokutwa na misiba, walio wagonjwa na walioko mahospitalini. Mungu wa mbinguni ukawe mtetezi wao, ukiwaongoza na kuwapa neno lako la tumaini, na wakikaa katika imani wayavune yote yaliyo mema kutoka kwako. Uziongoze na kuzihifadhi kazi zetu za mashamba, viwanda, biashara. Wajalie wote wanaohusika nazo washirikiane katika haki, waendelee kupata baraka na mvua yako ya neema, ukiendelea kutuimarisha katika maisha. Baba, tunakuomba uwe nasi na yote utakayoyafanya kwetu tunajua umeyaruhusu wewe, na zaidi ya yote ukatufanya jinsi utakavyo tuwe. Amen. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, makosa yetu tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Bwana nasikia kwamba umebariki, nami naomba sana. Oh, na mimi na Bwana Yesu nibariki. Pokee baraka ninyi nyote mnaomtumaini na kumtegemea Mungu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Baraka hizi ziwe nawe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niombe tuketi kwa sala ya kimya. Mungu wetu, tunakushukuru. Tulete tena katika semina, tuendelee kuona mkono wako na tukiomba kwa ajili ya vizazi vya kike na vya kiume katika familia zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumefika mwisho wa ibada hii. Lakini tunapotoka tutatoka na wimbo namba 290. Nashukuru sana kwa wainjilisti, kwa ya vijana, praise team. Nashukuru sana kwa wanawake. Nashukuru sana washirika na wote ambao wameshiriki ibada hii.